Acha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Tusubiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu, ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule yule, yaani Haji ni yule yule, yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo anaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 nitakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Aziz, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona, kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli wana Yanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi inachukuliwa, serikali inafaidika, mpira unafaidika. Mnazungumza Aziz Ki, thamani yake ya kuextend mkataba, sitaki hata kuwatajia. Mnazungumzia Chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii na tukaifanya kwa ukubwa, itawapa nafuu viongozi wetu. Hili ni waahidi wana Yanga la mradi wa wanachama na washabiki, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na idara na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu ili mradi ule ufanikiwe zaidi na zaidi. Na naahidi ushirikiano kwa watu wote wa mpira wa ndani ya Yanga na nje ya Yanga, na naahidi ushirikiano ule ule wa dhati kabisa kuhakikisha Yanga inasogea na sisi tunasogea. Siji kufanya miujiza, wala sina miujiza ndugu zangu, sina miujiza yoyote mimi. Mimi ninachofanya ni kuangalia tu tap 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 tupite hapa. Sina jambo jipya, wala siwezi kuleta miujiza, wala mie sio ndo ninoleta vikombe Yanga, wala sio mie ndo ninoleta watu viwanjani, wala a. Lakini mimi nitashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha tunaipeleka Yanga mbele zaidi. Asanteni sana ndugu zangu. Pale nilipowakwaza katika miaka miwili kwa namna yoyote, si binadamu, binadamu unateleza.
Binadamu unakosea. Tunaambiwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Unateleza, lazima uteleze. Unakaa katika kazi za watu, utakosa kuteleza we nani? Lazima uteleze. Kwa hiyo tulikwazana kwa namna moja au nyingine, basi tuendelee kusameheana. Na wakati mwingine hata walionikwaza mimi unasamehe tu, ili maisha yaendelee. Lazima maisha yaendelee tu. Huwezi kukaa ukawa umeweka fundo hivyo. Ukishakuwa na fundo mambo yako hayaendi. Wajikuta wewe mambo yako hayaendi kwa sababu unaweka mafundo mafundo mengi hayana maana yoyote. Dunia hii tunapita tu. Nani anajua kesho kama tutafika? Kwa hiyo tusameheane, tusonge mbele. Interest yetu iwe football. Narudia kwa kumalizia, maslahi yetu yawe mpira wa miguu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Thanks a lot. Asanteni.